Hivi unajikuta kwamba ile hisia ya kushiriki tendo la ndoa kama mwanaume imepungua ukilinganisha na kipindi cha nyuma, lakini sio tu hisia ya kushiriki tendo la ndoa, bali unajikuta hata zile nguvu za kufanya kazi sio kama ilivyokuwa zamani. Kama ni mwanaume wa namna hii na una umri kuanzia miaka 30 na kuendelea, basi tambua kuwa hizi ni ishara za awali kwamba tayari umeanza kukabiliwa na changamoto ya kushuka kwa homoni ya testosterone. Mwanaume, ikiwa unapitia uchovu wa mara kwa mara, lakini pia unapoteza hisia ya kushiriki tendo la ndoa, sambamba na hayo unajikuta unatamani kukaa mwenyewe, kuwa mpweke, tambua kuwa hii changamoto inazidi kukua siku hadi siku. Kumbuka kwamba ili mwanaume uweze kuhakikisha homoni yako ya testosterone inabaki kwenye usawa wake, kuna vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa uvifanye. Je, wewe ni mwanaume ambaye umehangaika sana na changamoto hii? Maybe unatamani hii hali iweze kuisha, ufanye kazi zako vizuri, lakini pia uweze kupata hisia za kushiriki tendo la ndoa kama mwanaume. Hakikisha unachukua hatua ili kuweza kuikabili changamoto hii kabla haijawa kubwa. By the way, ninawasaidia wanaume ambao wanakabiliwa na changamoto ambazo zinaathiri nguvu za kiume na kusababisha wanaume hawa kupoteza nguvu za kiume. Hata wewe ukiwa tayari, ninaweza kukusaidia kwa ushauri pamoja na matibabu.